Chuo kikuu cha kwanza kabisa katika Uislamu, tarehe inatuambia Al-Qarawiyyin, Jamiatul Qarawiyyin fi Fas, Maghrib al-Arab. Hichi ndio chuo kikuu cha kwanza. Nenda katika website, nyinyi watu wa kisasa sasa hivi, nenda katika website ya UNESCO, nenda kaangalie pale, utafute hicho chuo kikuu cha kwanza, utaambiwa chuo kikuu cha kwanza ni Jamiatul Qarawiyyin. Ilianza vipi hii? Naambiwa alianza kama msikiti tu. Mama mmoja mtu wa kheri, Bi Fatima binti Muhammad Al-Fihri Al-Qurashi ndio aliyejenga msikiti huu. Ulikuwa ni mwaka gani? Ni mwaka 875 mpaka 879 AD miladi. Hii mwaka huu wa Kikristo. Huu mwaka huu wa Kikristo. Miaka hiyo 800, hiyo ni karne ya 9 tunayoizungumza. Msikiti wa kawaida tu, lakini msikiti ule ukawa unakuzwa kwa ilmu. Kulikuwa pale kuna kitabu kimoja cha tarehe, anasema kulikuwa ndani yake mle mna halaka ya zaidi ya 150 za ilmu tofauti. Ukitaka jiografia utaikuta mle, ukitaka fiqhi utaikuta mle, ukitaka tafsiri utaikuta mle, ukitaka riadhiyati hesabu utazikuta mle, mpaka kikawa kinapokea watu kutoka nje. Manake baadaye msikiti tena ukawa sio msikiti, wakaweka marafiki nje, wakawa wanapokea watu kutoka nchi za nje, wanatoka Europe, wengine wanakuja kusoma katika Magharibi al-Arab. Kuna watu maarufu katika ulimwengu wetu huu wamesoma katika Jamiatul Qarawiyyin. Kuna mashekhe kama Ibn Khalduni kasoma katoka pale. Kuna Shekhe Al-Idrisi, mtaalamu huyu ndio mtu wa kwanza tunaambiwa aliyetengeneza lile tufe la dunia na kulitengenezea ramani yake kitabu chake. Al-Idrisi kasoma pale. Lakini cha ajabu, kuna papa mmoja ambaye alikuwa ni pope katika mwaka 999, anaitwa Sylvester wa pili. Nendeni mkagugo, mtamkuta Sylvester wa pili, anaitwa Jorbot, kitu kama hivi. Huyu kuna mustashriki mmoja, msomi mmoja wa kimagharibi aliyeusoma Uislamu vizuri, ametunga kitabu chake Shamsul Arabi Tastuu ala Sharq, jua la Waarabu linaimulika mashariki ya jua la Waarabu linaimulika Europe. Amezungumza vizuri sana. Pope huyu ndiyo ambaye aliyepeleka namba zilizokuwa zinatumika na Waarabu kuzipeleka Europe. Leo mimi na wewe wengine unaweza kujui hizi namba tunazozitumia hizi 1 2 3 hizi unazozihesabu, hizi ni namba zetu sisi za Waislamu. Alizozitoa huku kuzipeleka leo ni huyo Pope wa mwaka 999. Alikuja kusoma pale, na yeye ndiye huyu aliyefanya kidogo mukaraba, sheria zao kule zikawa zinakaribiana kidogo na sheria za Kiislamu. Zama hizo alikuwa mtu ambaye asiyesema Kiarabu Europe huko kwao anaonekana ni mjinga kusoma, kwa sababu ilmu yote ilikuwa katika nchi za Kiarabu. Ukenda Baghdadi unaikuta Jamiatul Baghdadi, ukenda pale Suria unaikuta Jamiatu Damashq, na yote ilikuwa misikiti. Ukija Masri unaikuta Jamiatul Azhar, ukenda Tunisi unaikuta Jamiatu Zaituni, na yote ilikuwa misikiti. Waislamu tulitawala katika mazingira haya, na huu ndio Uislamu. Mwenyezi Mungu akisema kuntum khaira umma, kweli tulikuwa umma bora sisi. Tunaambiwa tulitawala katika nchi zao kule. Tunasoma katika tarehe Spain ile au Andalus, Waislamu walikaa pale karne 8. Karne 8 ni miaka 800. Wakaanzisha chuo kikuu maarufu pale Jamiatul Qurtuba. Angalieni katika historia mtaona. Tumewafundisha ustaarabu wale. Wazungu walikuwa hawajui kuoga. Vyoo vyao vilikuwa ni vyoo vya public. Mtu nyumbani kwake hakuna choo. Choo cha public. Mtu anaoga kwa siku, kwa wiki labda mara moja ajisikie tu kuoga, lakini kuoga sio lazima. Tulivyoingia sisi tunajitambua sisi. Kuoga kuna kuoga faradhi, Kuna kuoga sunna, kuna kutawadha. Yani hawa ndio wale ambao walioichukua la ilaha illa Allah qaulan wa fi'lan. Mimi mtu mwingine nilikusudia kumzungumza hapa ni shekhe mmoja, lakini baadaye akawa mtaalamu mkubwa sana, Ibn Nafis. Ibn Nafis huyu bwana huyu, yeye ndiyo mgunduzi kwanza wa dauratu damawiya sughra. Jamani, hii sio mawaidha, hii ni muhadhara, na lazima wakati mwingine tufanye hivi. Lazima wakati mwingine vitu kama hivi vifanyike ili watu wajue, watengeneze hasira katika moyo, tufanye kazi. Huyu bwana Ibn Nafis ndiyo mgunduzi wa dauratu damawiya sughra. Ni nini dauratu damawiya sughra? Europe wao walikaa karne 10 wakiitakidi kwamba damu asili yake ni kutoka katika ini, inatoka kwenye ini alafu inakwenda katika moyo, alafu ndio inatawanyika kwenye moyo. Karne 10 wamekaa katika mazingira hayo. Ibn Nafisi kwanza ni sheikh. Historia yake unaambiwa alihifadhi Qur'ani akiwa na umri wa miaka 7. Akasoma tafsiri, akasomeshwa fiqhi ya Imamu Shafi'i rahimahullah. Huyu alikuwa ni Shafi'ia. Alivyotoka huko akaja Demeshki, akaingia sasa pale katika Bimaristan. Bimaristani ni hospitali, wakati huo walikuwa wanaziita Bimaristan. Akaingia katika hospitali akakutana na shekhe, jina lake limenitoka kidogo, akaanza kuchukua ilmu ya tibi. Sio tibi ile tibi nyingine, hii tibi ni ile tibi hii ya wazungu. Akachukua ilmu ya tibi huyu bwana, ndio akaja akamwambia, hapana jamani, damu inatoka katika moyo inakwenda katika mapafu, ikifika katika mapafu inachukua oxygen, ikitoka kuchukua oxygen katika mapafu, ikitoka katika moyo kwanza inatoka katika ile butaini al-aisar, ule mkono wa kushoto, wenyewe waliosoma wanaijua. Inakwenda katika mapafu inachukua oxygen, ikitoka na oxygen kule inarudi katika butaini al-ayman, tumbo la kulia. Ikishaingia katika tumbo la kulia inatawanyika katika mwili wa mwanadamu, mwanadamu anataharaki katika maisha yake ya kila siku. Hii tulivamiwa kina maghuli wale walivyokuja katika vita, wakabeba vitabu vyote vya Waislamu, vile vitabu vikafichwa katika sehemu tofauti, watu wakakaa kimya, wakawa wanagundua wao sasa, wanasoma vile vitabu wanagundua, alafu wanakuja wanasema jamani, tumegundua hivi. Ilipita mpaka hivi karibuni karibuni tu 1800 na kitu, kuna msomi mmoja wa Kimisri akawa anaandika risala yake ya mambo haya ya moyo. Akaenda Ujerumani, Berlini, akakuta kitabu cha Ibn Nafis. Alivyokiangalia akasema, mbona hao wanasema wamegundua? Akaandika katika risala yake, akawapelekea maprofesa, mwangalieni Ibn Nafisi kasema toka karne hizo zilizopita kwamba moyo ndio ambayo unafanya kazi katika mazingira haya. Wale wakasema hii kweli, hawajui Kiarabu kwa sababu rejea zake, reference zake ni Kiarabu. Lakini wazungu wana watu wao wanaojua Kiarabu mpaka katika zama zetu hizi. Anakupigia Kiarabu wewe mwenyewe utasema huyu labda shekhe. Wakampelekea bwana mmoja anaitwa Sir George Seton. George Seton alikuwa Kahira, mustashiriki mkubwa huyu. Hebu angalia hii risala ya huyu bwana anatuambia hivi vipi? Yule bwana akarejea, akarejea, akaiangalia ile makhtuti, ile kitabu cha asili, akamwambia hakikatan hiki ni kweli na hili ni kweli. Na huyu bwana ametunga kitabu chake kimoja, huyu Sutton huyu ametunga kitabu chake kimoja, wasomi hapa mnaweza kwenda kukiangalia. Kitabu chake kimoja amekita A Guide to the History of Science. A Guide to the History of Science. Chapter ya mwisho amemweka Ibn Nafisi na kazi zake hizi alizozifanya. Watukufu wa Islamu, Waislamu tuna mengi na tuna vitu vingi ambavyo tulivyovifanya vya kujifaharisha navyo, lakini tumeuacha Uislamu wetu. Wewe ukiwa izdiwajia leo Muislamu mbele za watu, ukikaa peke yako Uislamu haupo, Wewe unadhania utazalisha nini? Ndio haya ambayo tuliyokuta. Na haya alishasema Mwenyezi Mungu, waman a'rada an dhikri. Tumuombe Mwenyezi Mungu atuafikishe. Hii mada ni pana, ina urefu mkubwa, lakini turejee kwa Mwenyezi Mungu. Turejee kwa mweka mbele Mwenyezi Mungu katika maisha yetu. Tumweke Mwenyezi Mungu katika mizunguko yetu. Tumweke Mwenyezi Mungu katika hali zetu. Nafsi zetu tutatupoteza. Nafsi zina matatizo hizi. Nafsi kazi yake kumsukuma mtu katika mambo mabaya. Na ndio tulipofikia sisi. Hata kule Europe tuliondolewa kwa vitu kama hivi. Spain kule tumetawala miaka 800, tuliondolewa kwa kumwacha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hivi tuseme Waislamu wa Tanzania hatuna uwezo wa kuwa na vyuo vikuu hivi kweli? Kweli inawezekana hili jambo? Tuko wangapi sisi? Shilingi 100 100 tu tukisema. Shilingi 100 100 tu kila mmoja akasema mimi natoa, tujenge vyuo, tutajenga vyuo vikuu mpaka vishi. Lakini tutajenga vyuo vikuu vya wapi wakati Uislamu wetu wa action na kuekti? Mwenyezi Mungu atuwafikishe, tumfate mtume katika haki yake, tumfate mtume katika hali zinazohitajika ili tuweze kuwa Waislamu wa kweli. Hadha wa billahi tawfiq wal afwa minkum. Nimechukua muda mrefu, lakini mimi ni mtu wa hamasishaji, si shekhe wa kutoa mawaidha. Kwa hiyo nimepita katika mpito wangu, mniwe radhi. Wa billahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Changia sasa upatikanaji wa vifaa vya studio na ofisi za Babdeo Miladu kupitia 0654 16 20 10 na 0683 89 79 50 ili iwe sadakatun jaria yako. Babdeo Miladu Online TV, pamoja nawe katika kheri.